Masihi Dajjal leo ndiyo tunamzungumza, ndio topic yetu kubwa hasa ya leo. Tunataka tumzungumze Masihi Dajjal, ijapokuwa tumekuwa tukiongea mara nyingi, ila leo tumeamua turudie au tuendelee kuongea mengi zaidi ambao hamkuyajua kumhusu Masihi Dajjal. Acha kudanganyika kwamba Masihi Dajjal yupo wapi huko, atakuja mwishoni, si mwazama, zama za mwisho ndo hizi. Amka. Hakuna mtu utakayemwambia hizi ni zama za mwisho akapinga na akawa na akili timamu. Hizi ndo zama za mwisho. Kama ndo zama za mwisho, lazima tutake kujua yuko wapi Masihi Dajjal, wako wapi Yajuju wa Majuj, na dalili ngapi katika zile kubwa 10 za Kiyama zimekwisha kutimia. Elimu hii ndugu yangu huwezi kuipata katika vyuo vya Kiislamu vya leo ambavyo vinafundisha fiqh. Elimu hii inahitaji tauhid, imani. Ndio maana hata kwenye vyuo vya Kiislamu leo hiyo tauhidi ya kweli haifundishwi. Kwa ni ngumu mno kuona elimu kama hii ikifundishwa katika vyuo vya Kiislamu. Si kwamba sisi ndo tumebobea, hapana. Alhamdulillah, kidogo ambacho tunacho tutawapa leo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, sasa tunaendelea. Leo nenda kwenye maeneo mengi ya vyuo vya Kiislamu, misikiti, kila Ijumaa huwezi kuona Dajjal akizungumzwa kwa sana. Dajjal ni mojawapo ya vitu ambavyo vimesahaulika katika kipindi. Hasa tupo katika zama za mwisho, zama ambazo ni zama ambazo Mtume kazungumza, ndio kipindi ambacho Dajjal ataeneza fitna zake. Lakini leo katika misikiti, katika miji ya Kiislamu utaambiwa bwana Masihi Dajjal bado hajajitokeza, namsubiri ajitokeze. Nikufahamishe Muislamu ndugu yangu, mpaka siku Masihi Dajjal anajitokeza na tukamshuhudia yule pale Masihi Dajjal, kipindi hicho kitakuwa ni kipindi ambacho too late. Ikiwa haukuamini kabla ya yeye kujitokeza, basi hutokuwa na faida tena kuamini baada ya yeye kujitokeza, kwa sababu kujitokeza kwake kutaambatana na nini? Kutaambatana na kufungwa milango ya tauba, kwa maana ya kwamba yule ambaye hakuamini kabla, hakujinusuru. Tunapata picha gani? Fitina zake Masihi Dajjal zitajitokeza, zitaanza kuonekana kabla ya yeye kuonekana. Ndio maana tunaambiwa atakayesalimika kabla, huyu atakuwa amesalimika. Ambaye hakusalimika kabla, huyu hatakuwa na cha maana tena mbele yake. Kabla sijaanza kuzungumza na kuendelea, nitoe attention kwa watu. Tutatumia Qur'ani na hadithi katika mazungumzo haya, na mimi siku zote huwa naitumia Qur'ani kama furqan, kipambanuzi, kama kipambanuzi. Ninachokizungumza hapa nakizungumza kwa mrengo wa imani. Mrengo wa imani ni mambo ambayo mara nyingi huwaga hayana ushahidi wa waziwazi au hayaonekani kinje nje, huwa yanahitaji sana deep, mtu atulize akili yake kwa kiwango cha juu sana ili aweze kunielewa, kwa sababu aya zake na hadithi zake huwa ni mutashabiha. Mutashabiha manake hazina maana ya waziwazi. Kwa hiyo ni jitihada zetu ambazo tumezifanya kwenye kuzielewa aya hizo. Allah tabaraka wa taala amesema katika Suratul Imran kama hicho aya nambari 7, Allah anasema yeye ndiye aliyeteremsha hii Qur'an, ambako ndani ya hii Qur'ani kuna ayati ambazo ni mutashabiha na muhkama. Zile ambazo ni muhkama ndio msingi wa kitabu na maana zake ziko wazi, ziko wazi wazi. Mfano, ole wenu, fanyeni ibada, Allah atakuruzukuni pepo.
Mcheni Allah, Allah atakuruzukuni pepo. Hizi ziko wazi, muhkama. Kuna ayati ambazo ni mutashabiha, ambazo zina utata, ambazo maana yake ya kweli na ya mwisho ipo kwa Allah peke. Allah anasema, na kwa wale katika waja wetu wenye elimu. Elimu iliyozungumzwa hapa ndugu zangu ni tauhidi, sio elimu ya fiqh. Lazima mtu uwe na imani ili uweze kuwa rafiki wa Allah, ili Allah akujalie kujua vitu, na haupaswi kusema hii ndio final say, bali unapaswa kusema mwishoni mwa tafiti yako au tafsiri yako, Allah anajua zaidi. Kwa sababu katika ayati mutashabiha hakunaga maana moja. Aya ina maana nyingi nyingi nyingi. Yaani aya inatafsiri tukio kulingana na wakati. Ndio kwa lugha nyepesi. Sasa leo tutazungumza hapa, naomba uelewe, ukitaka tafsiri za aya na hadithi nenda kuna wanazuoni maarufu wanaofanya tafsiri. Mimi hapa natolea ufafanuzi kwa mujibu wa mazingira ya leo ambayo tuko nayo. Kwa nitakapomzungumza Dajjal, nitamzungumza Dajjal aliyezungumzwa miaka 1400, lakini nitamzungumza Dajjal ambaye zama hizi kipindi hichi hapa tupo naye. Nitakapozungumza kuhusiana na Yajuja wa Majuj, nitazungumza wa mwaka 1400 alivyozungumza Mtume, na nitazungumza wa mwaka huu. Kwa hiyo ni attention kwa yule ambaye atasikia. Kwa tunaanza sasa. Masihi Dajjal ni nani? Masihi Dajjal ndugu zangu ni mwanadamu, binadamu ambaye yupo kama mimi na wewe tulivyo. Utofauti wetu sisi na Dajjal uko wapi? Yeye Masihi Dajjal hana roho. Allah tabaraka wa taala amemtaja katika Qur'ani Masihi Dajjal, ila kwa watu ambao hawafanyagi vitu nje ya akili zao, na maanisha tafakuri na utafiti, hawezi kuona jina lake ndani ya Qur'ani, ila Allah amemtaja. Ukirejea katika Suratul Sad aya nambari 34, sura ya 38 aya 34, Allah tabaraka wa taala anatupa habari kwamba wakati mmoja alimtia kwenye mtihani Nabii Suleiman, na asema tulimtia mtihanini Suleimani, tukauweka mwili bila ya roho katika kiti chake, yani jasadi. Allah aliweka mwili ambao hauna roho, unaitwa jasadi kwa Kiarabu. Kisha akarejea kwa kutubia. Baada ya kuona vile, Nabii Suleimani akaomba msamaha kwa Allah. Hii inatupa picha gani? Ndio tunaingia kwa kupa ufafanuzi. Katika hichi kisa Allah anatupa habari, aliuweka mwili ambao hauna roho, mtu ambaye alikuwa ni mwili huo, mwili kama mwili, ila ndani hana roho, akamweka katika kiti cha Nabii Suleiman. Kiti kinawakilisha utawala, kwamba huyu mtu alikuwa anaunyemelea utawala wa Nabii Suleiman, anautamani. Huyu mtu ndiye Masihi Dajjal, anautamani utawala ule. Kisha Nabii Suleiman alipogundua akarejea kwa Allah kwa kutubia. Kwa nini aliomba msamaha? Hii ni katika njia njema kabisa ya muumini yote, kujishusha kwanza, kujitakasa kwanza, na njia ya kujitakasa ni kuomba msamaha. Akaomba msamaha, Mola wangu nisamehe, na nakuomba usiuelekeze huu utawala wangu kwa yeyote mfano wake. Kwa hivyo Dajjal aliletwa pale akaonesha kutamani utawala Nabii Suleiman, na Nabii Suleiman akaomba dua na Allah akaikubali dua ile. Mpaka leo Dajjal hakufanikiwaga kuutoa ule ufalme wake, ila anautamani, na katika zama hizi lazima auige. Ndio maana ili Dajjal aweze kutawala lazima aende Jerusalem akajenge temple la Nabii kama la Nabii Suleimani, anamuiga tu. Kwa hivyo Dajjal kwanza ni mwanadamu, tofauti yetu baina yetu na yeye hana roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hadithi kwamba Mola wenu mlezi yeye sio kipofu, yeye anaona. Hadithi nambari 7405 katika Sahihi Bukhari. Mtume anasema Mola wenu mlezi yeye sio kipofu, Yeye anaona kwa macho, yani anatizama, anaona. Lakini Masihi Dajjal ni kipofu wa jicho moja, anaona kwa jicho la kushoto na ni kipofu wa jicho la kulia. Mimi nitoe maelezo hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatupa lugha ya ishara, kwa sababu mimi ninavyozungumza hapa leo nikupe tena habari, maelezo mengi kuhusiana na zama hizi za mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia lugha ya ishara kwenye kuyaeleza. Lengo ni kuweka, yani ni kaeka, tuseme hadithi zake pia ni katika zile hadithi mutashabiha ambazo hazina maana ya wazi wazi. Lengo ni kuweka ulinzi dhidi ya wapagani, washirikina, wanafiki na waumini. Waumini wataelewa, wanafiki hawataelewa, washirikina hawataelewa. Pointi hasa ya hadithi zile ni nini? Maana mpaka leo washirikina wao wako wanamlea Imamu al-Mahdi, hawajui kama ndo huyo. Wanaye pale wanamlea, wako wanamtafuta huko wamuue, ila kumbe Mahdi huyo anamlea, hana habari kama anamlea Imam Mahdi. Inshallah tutaongea mbele. Kwa hivyo Mtume amezungumza katika haya maelezo, ni hadithi mutashabiha hii, ina utata. Dajjal ni kipofu wa jicho moja. Ndugu zangu, mwanadamu ana macho mawili. Ninaposema macho mawili sio haya. Mwanadamu ana macho ya nje na mwanadamu ana macho ya ndani. Turejea katika Suratul Balad aya nambari 8 mpaka 9. Allah anasema atamwambia mwanadamu, kumuuliza mwanadamu siku ya hesabu, kwani wewe mwanadamu sikukupa macho mawili mawili ya kuonea? Wewe mwanadamu sikukupa masikio mawili mawili? Nitolee ufafanuzi hapa. Anaposema nilikupa macho mawili mawili, kinachozungumzwa hapa ndugu zangu, kuna macho ya rohoni. Katika darasa ya roho tulizungumza, rejea. Mwanadamu anapoumbwa anaanza kuumbwa mwili, ambao huu mwili ni kama kifaa, unatengenezwa macho, midomo, kila kitu. Kisha roho inakuja kupulizwa. Ile roho ndiyo wewe sasa. Huu mwili una reflect kile ambacho wewe unakidecide ndani ya roho. Yaani roho inaamua. Roho ikiamua nitukane, mwili una react. Mimi nikiamua niongee zaidi hivi, naongea, naongea, mwili una react. Lakini haya yote ni matendo ya roho ambayo mwili unayadhihirisha. Tunanifahamu? Kwa hivyo haya macho tunayashuhudia nje haya yana react roho inachokifanya. Kwa roho inaona, roho inasikia, roho inajua, inatambua kila kitu. Alafu mwili una react. Sasa sisi Waislamu, wanadamu tuseme dunia nzima, tuna macho ya kiroho ambayo ndo yanatufanya tu tunaona, na haya ya kimwili. Lakini Masihi Dajjal yeye ana macho ya kimwili peke yake. Ndani ya kifua chake ana moyo pekee ambao ndio unasukuma damu. Mtume anasema Dajjal ni kipofu wa jicho moja, anaona kwa jicho moja, na Mola wenu mlezi si kipofu. Kwa hivyo ni hivyo, ieleweke hivyo. Lakini vile vile Masihi Dajjal yeye ni mwanadamu kama ambavyo nimezungumza. Mtume anasema anahusishwa zaidi na ukoo wa Ibn Khuza. Ibn Khuza. Mtume anasema wakati mmoja akiwa yuko pale makamu Ibrahim, alionyeshwa upande wa, anasema niligeuka upande wa kulia nikamuona Masihi Isa bin Maryam, mwana wa Maryam, na nilipogeuka upande wa kushoto nikamuona Masihi Dajjal akiwa na jicho moja limekoza, limefifia, yani haoni, hana nuru. Manake alimuona Dajjal aliyakuwa yani jicho lake la upande mmoja limeharibika haribika, yani kama vile lina rangi ya kutisha tisha, anaona lakini limekuwa na hali ya kutisha, yani limekoza fulani hivi.
limekoza kidogo, kiliangalia unajua tu hii sign huyu ni Dajjal. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, anasema atakapokuja huyo Masihi Dajjal hapa ulimwenguni ataishi katika siku 40. Hizi hadithi mutashabiha zote. Kabla tuzungumzie siku 40, tuzungumze huyu Masihi Dajjal kafunguliwa ama bado hajafunguliwa, na kwa nini aje Masihi Dajjal? Masihi Dajjal anakuja hapa duniani kwa sababu Bani Israel ambao baadaye waligawanyika wakawa makabila makabila, kuna Mayahudi na Manaswara na nini. Mayahudi walimkataa Masihi Isa bin Maryam wa kweli. Allah tabaraka wa taala akatengeneza huu mtihani kwa ajili yao, lakini ni kwa ajili ya wanadamu wote kwa ujumla. Mayahudi baada ya kumpinga Isa, alipoletwa Masihi bin Maryam alayhi salam, wakaona hafai, wakampinga. Allah tabaraka wa taala akaleta mtihani wa kumleta huyu Masihi Dajjal. Mtume anakuja anasema, kila mtume huko nyuma alikuwa akionywa na kutahadharishwa juu ya fitna za Masihi Dajjal, na huyo Masihi Dajjal atajitokeza katika zama zangu, umma wangu mimi, mwishoni mwa zama. Huyo Masihi Dajjal akijitokeza nikiwepo mimi, basi nitawalindeni naye, lakini akijitokeza nikiwa sipo, ni jukumu la kila Muislamu kujilinda na kuilinda nafsi yake na familia yake. Akaendelea Mtume anasema huyo Masihi Dajjal ataishi duniani katika siku 40. Lakini kabla hiyo siku 40 patatanguliwa na vipindi vya maandalizi, vipindi vitatu kwanza vya awali. Hivyo vipindi vitakuwa ni siku moja kama mwaka, siku moja kama mwezi na siku moja kama wiki. Tutavizungumza mbele inshallah. Sasa huyu Masihi Dajjal, lengo la kuletwa hapa tumeshaona ni kutoa mitihani tu. Walengo wa kwanza ni Mayahudi ambao walimkataa Masihi bin Maryam, ambao wakamwasi manake. Hawa ndio watakaompokea. Naposema hao Mayahudi walimkataa Masihi bin Maryam, sio kama ndo wale wale wa kipindi kile cha miaka 2000 mpaka leo tunao. La, wale waliendelea kuzaliana kizazi na kizazi. Kwa hiyo tuna Mayahudi wa zama zetu ambao ndo wana fikra sawa na wale wa miaka 2000 iliyopita. Tunao ndo wale pale Israeli ya leo wanaopambana kumwandalia makazi huyo Masihi Dajjal, wako pale. Tutazungumza ni kina nani. Mfahamishwe kwa wale wanamwandalia makazi Masihi Dajjal. Masihi Dajjal tumeshafahamu lengo la kuja kwake, lakini vile vile kaja kwa ajili yao, lakini kwa kuwa amekuja kueneza fitna, umma wa Kiislamu wote nao unaingia ndani ya mtihani huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haijawahipo kutokea hapo fitna kubwa tangu dunia kuumbwa, tangu Adamu alaihi salam baba yetu anaumbwa, fitna kubwa kama fitna ya Masihi Dajjal. Ni kwa nini nzito hii fitna? Mtume anasema kwa sababu uenezaji wake utakuwa hivi, muonekano wa kitu na uhalisia wa kitu ni vitu viwili tofauti. Yaani Dajjal atakuwa ni kipofu wa roho, kwa hivyo atatengeneza vitu vya kupendezesha mwili wa nje. Kwa wale ambao watakuwa nao wameshahama kwenye maisha ya kiimani, imani hazipo, roho zimekuwa vipofu. Kwa sababu ili roho ione lazima iwe na nuru. Ili upate nuru lazima uwe na imani. Ili upate imani lazima uitafute. Kwa watu ambao wataacha vitu vya kutafuta imani na kujaza imani zao na roho zao nuru ya Allah, kupata imani ili Allah ajaze nuru katika roho zao ziweze kuwa zinaona, watakuwa ni vipofu wa macho ya rohoni, watakuwa wanaona kwa macho ya nje. Kwa Dajjal kwa kuwa anaeneza vitu vyake kwa muonekano wa nje, kwa maana kwamba macho ya nje tu yakiangalia yakapenda yanafanya na kile kitu, watu wengi sana watajaa kwenye mfumo. Kwa Dajjal atakapokuwa anaeneza fitna zake, Mtume anasema atakuwa anaeneza katika muonekano ulio mzuri, uhalisia wake ni mbaya. Hapa alizungumza kwa mafumbo aliposema atakapokujieni Masihi Dajjal, katika mkono wake wa kushoto atakuwa ameshika maji, mkono wake wa kulia atakuwa ameshika moto. Yule atakayekuwepo wakati huo aachane na yale maji, auendee ule moto, kwani yule moto ndio maji na yale maji ndiyo moto. Pia akasema Atakapokuja Masihi Dajjal, atakuja katika mkono wake wa kulia ameshika Jahannam na upande wake wa kushoto kashika pepo. Yule atakayekuwepo wakati huo asiende kwenye ile pepo na aende kwenye ule moto. Sasa hii ni ishara kwetu, ishara ambayo Mtume anatupa. Ndio maana fitna yake itakuwa nzito. Tunahitaji mno kutafuta imani ili tuweze kumuelewa Dajjal. Mtume anasema Dajjal katika paji lake la uso kuna neno kafiri limeandikwa hapa, hataweza kulisoma isipokuwa muumini. Kivipi neno liandikwe hapa alafu asilisome isipokuwa muumini? Lugha ya ishara. Masihi Dajjal, ilo neno kafiri linamaanisha uenezaji wa fitna zake, ule ukafiri, ule ushetani atakaokuwa akiueneza. Anapokuwa na ueneza hizi fitna zake, hakuna atakayekuwa anaziona ila muumini. Mtume anasema hata kama hajasoma, hata kama hana elimu kubwa, ataelewa kwamba hii ni fitna ya Dajjal, hii ni fitna ya Dajjal, atamzungumza Dajjal. Nafahamiana? Sasa basi, kwa zama ambazo tuko nazo sasa hivi, Masihi Dajjal alikwisha kufunguliwa. Tunao ushahidi. Tukirejea katika hadithi ya Imam Bukhari, Imam Muslim wamepokea hadithi inayozungumzia kisa cha wakati mmoja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika Madina alipata habari kwamba kuna kijana mmoja anaonekana wa tofauti ndani ya eneo letu. Kijana huyu ni nani? Ni Ibni Sayyad. Basi wakati huo Mtume alitoka na Sayyidina Umar radhiallahu anhu, wakaenda kwa huyo kijana. Baada ya kufika pale, kijana alikuwa na nyodo sana, dharau sana kwa Mtume, anamjibu kwa anavyotaka. Mtume akakasirika, ila Sayyidina Umar alikasirika akasema, e mjumbe wa Allah, niruhusu basi nimchinje tu huyu kijana, nimkate kichwa kwa kukosea heshima. Maana alikuwa anauliza maswali anajibu kinyodo sana na kwa dharau kubwa. Yaani alidhihirisha wazi kwamba ni mpinzani wa wazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar anaomba amkate kichwa, lakini Mtume anamwambia sikiliza we Umar, lau kama huyu ndiye Masihi Dajjal, wewe utaweza kumuua, kwa sababu atakayemuua Dajjal ni Isa peke yake, na kama si yeye, basi wewe unapoteza muda wako, haina maana kumuua huyu. Hapa sisi kwa watu ambao tuna tafakari, kuna kauwalakini, tunapata picha kwamba haikuwa rahisi kwa mjumbe wa Allah. Kumbuka hichi kisa kimetokea mwisho mwisho wa uhai wake. Haikuwa rahisi kwa mjumbe wa Allah kusema kitu ambacho yani kama vile anashaka, hana uhakika. Alikuwa na habari na hisia kwamba wakati huo huenda Dajjal kashafunguliwa na huenda ndio huyo Dajjal amekuja Madina kumtia yeye mtihani au kuanza kumtia yeye mtihani. Shaona? Akawa na hisi huenda huyu ndio yeye nini, lakini hakuwa yeye, alikuwa ni kijana tu ambaye kamfanyia mtihani. Hadithi nyingine nasema walikuja tena wakati mwingine Mtume na Sayyidina Umar kwa huyo kijana vile vile akawajibu vibaya. Mtume akasema huyu sio nanili, huyu sio Masihi Dajjal, kwani angekuwa yeye asingeweza kunishinda mimi. Yaani kumuingilia kwa fitna, asingeweza kuingiza fitna alipo yeye. Kwa hivyo Dajjal inaonyesha wazi mwishoni mwa uhai wa Mtume alikuwa amefunguliwa. Kabla ya kisa hichi kutokea, kilitokea kisa cha kina Tamimu Dar na wenzake, maswahaba wa Mtume hao. Walitoa habari kwamba tulimuona Masihi Dajjal amefungwa katika kisiwa. Masihi Dajjal kafungwa katika kisiwa. Kumbuka huyu Tamimu Dar alikuwa ni swahaba wa Mtume na alikuwa amesilimu muda mchache. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa msikitini, baada ya swala kumalizika akamwambia maswahaba, njooni msitoke, asitoke mtu hata mmoja, mje. Wakaja pale maswahaba. Mtume akasema, leo nina habari ambayo Tamimu Dar na wenzake wamenipa, ni habari inayohusiana na yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza kila mara, ni kumuhusu Masihi Dajjal. Tamimu Dar anasemaje? Mtume anawahadisia maswahaba, anasema Tamimu Dar anasema walikuwa yeye na wenzake katika safari ya jahazini, baharini.
Chombo chao kikapigwa na uwimbi, hali ambayo iliwafanya wakapelekea kutangatanga baharini huko kwa siku takriban 30, na wakajikuta wameibuka katika moja ya kisiwa. Walipoibuka wakamuona mtu ambaye wakimwangalia hawamuelewi, ana nywele nyingi, hawaelewi sura yake mbele wala nyuma. Wakamuuliza, wewe ni nani? Yule mtu akajibu, mimi ni jasas. Yule mtu akawachukua akawapeleka kwa mtawala wa kile kisiwa au lile eneo. Na baada ya wakina Tamimu Dari kufika pale, wakamuuliza yule mtu, habari bwana, ewe mtu? Akasema sisi ni, Tamimu Dari anasema sisi ni tumetoka Uarabuni, kwa sababu inaonekana walikuwa hawako Uarabuni tena. Sisi tumetoka Uarabuni. Yule mtu akasema, naam, nipe habari za yule mtume asiyejua kusoma. Akamwambia, naam, tunaye sisi, ndo tupo naye Muhammad, tupo naye, yupo. Akasema basi ole wake yule ambaye hatomfuata. Lakini akasema tena kumuuliza Tamimu Dari, nipe habari za miji miwili ile, Maka na Madina inazungumzwa hapa. Akasema naam, ipo, wakazi wake huko wengi wamesalimisha amri, wamemtii, wamekubali kushindwa vita na wamemwachia madaraka mtume. Akasema basi mimi nitakapotoka hapa nitatembea nchi dunia nzima, isipokuwa kuingia pale Maka na Madina sitoweza, kwani hapo kuna malaika maalum wa ulinzi. Mimi kama mimi. Akaambia nipe habari. Dajjal anaendelea, nipe habari za mitende ya Bahsan, yani Jordan ya leo. Ilikuwa inasifika kwa mazao ya mitende ya maana, tende tende kweli. Maswahaba akamwambia ipo mitende na sharadadi, ipo vizuri mitende yake. Akasema basi mimi nitakapotoka hapa nitaiteketeza ile mitende. Akauliza mara mwisho pia, nipe habari kuhusiana na Bukhairati Tabariji. Hii Bukhairati Tabariji ni ziwa ambalo leo liko pale Mashariki ya Kati, inaitwa Sea Kinneret ama Sea of Galilee kwa Kiingereza au Kiyahudi Sea Kinneret. Kwa hivyo akasema nipe habari za nini? Za hili ziwa. Wakati huo maswahaba kusema ziwa walikuwa walitaja kama mto, lakini kilugha rahisi ni ziwa. Leo ni ziwa lile. Kwa hivyo wakasema naam, maji yake yamejaa. Dajjal akasema mimi nitakapotoka nitaenda kuyakausha yale maji. Tena kuyakausha yale maji. Hii ndio zilikuwa hali za Masihi Dajjal. Sasa hii habari Mtume alimaliza kuzungumza na maswahaba wakaendelea na mambo yao mengine. Sisi tunabaki na cha kujifunza kubwa sana. Masihi Dajjal alifungwa katika kisiwa. Hicho kisiwa ni kisiwa gani? Kwa mujibu wa tafiti ambazo tumezifanya, tumefahamu kwamba kisiwa hicho ni Uingereza ya leo. Kwa nini tunasema Uingereza ya leo? Kwa kuwa Uingereza ndio nchi ya kwanza kuanza kuleta hii maisha, mfumo wa maisha ambao leo tuko nao wa upagani. England ndio nchi ya kwanza kuanzisha movement ya kusambaratisha dola zote, serikali zote zilizokuwepo duniani ili iweze kutawala yenyewe. Wasomi wote mpo hapa mnaelewa World War I, vita ya kwanza ya dunia, England ndio waliokuwa waanzilishi na ndio iliyofanikiwa kuitawala dunia kwa kumiliki uchumi wa kifedha, kwa kuingiza mafedha ya karatasi mwaka 1939. Ikaingiza mambo yake ya utawala, yani ilitawala kiujumla. Ndio iliyoongoza movement ya kusambaratisha mpaka dola ya Kiislamu mwaka 1924, ikavunja vunja mbali England. Lakini vile vile wakazi wa kisiwa kile walisifika kwa, kumbuka walipomuuliza yule mtu, wewe ni nani? Wakasema mimi ni jasusi mimi. Kwamba wakazi wa kile kisiwa walikuwa wakisifika kwa ujasusi, wabobezi wa ujasusi. Kwa hivyo tunapata picha sisi kwa jitihada yetu, kama wewe utakuwa na nchi yako sawa, tunaamini London ndio kilikuwa kisiwa ambacho Masihi Dajjal alikuwa yumo. Na Mtume amezungumza wazi, kabla ya kuja kwa Masihi Dajjal kutatanguliwa na vipindi vitatu vya maandalizi. Kipindi cha kwanza ni siku moja kama mwaka. Hivi ni vipindi, kumbuka.
Yani anatolea mfano. Hizo siku 40 ni kitambo fulani cha masiku au miaka ambacho kitakuwa si kirefu sana, lakini vile vile si kifupi sana. Lakini anasema katika hivyo hicho kipindi patatanguliwa na awamu zake tatu za maandalizi, siku tatu za kwanza. Kisha katika zile siku 37 Dajjal ataingia katika mfumo wenu, mtakuwa mnamuona. Masihi Dajjal kafunguliwa saizi, ila hatumuoni. Kwa nini hatumuoni? Hayupo katika mfumo wa siku zetu, yupo katika mfumo wa zile siku zake za huko. Kwa lugha nyepesi tuelewane, Dajjal yupo katika mfumo wa zile siku kama za vijana wa pangoni waliokuwa wamelazwa. Yaani huko yupo na duniani yupo. Huko alipo yupo, duniani pia yupo. Mara ya kwanza, kipindi chake cha kwanza cha siku moja kama mwaka cha maandalizi kilianza akiwa na Uingereza. Siku moja kama mwaka. Akaanza maandalizi, kafanya kazi ya kusambaratisha dunia, dola za dunia nzima, kuleta dola yake ya kidemokrasia. Kafanya kazi kubwa sana kuondosha uchumi wa dunia uliokuwa halali wa fedha za madini, kuingiza fedha za makaratasi. Kafanya uharibifu mkubwa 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 mwingine mwingi sana ya kipindi chake cha kwanza. Kipindi cha siku ya pili, siku moja kama mwezi, ndio kipindi hichi ambacho mimi na wewe leo tupo. Kipindi hichi Dajjal amehama, katoka Uingereza kahamia Marekani. Anaitawala dunia chini ya kutumia Marekani, japo saizi wako ukingoni kumalizia muda wake. Kipindi hichi pia Masihi Dajjal anatawala kupitia Marekani kwenye kuongoza au kufanya mambo yake katika hii dunia. Na katika hichi kipindi cha kwanza alitawala, alitumia Uingereza akitokea baharini kwenye kisiwa. Na kipindi hichi pia anaitawala dunia ama anaimanage dunia kwa kueneza fitna zake kwa kuitumia Marekani akitokea baharini vile vile. Tunaamini akitokea baharini vile vile pia Dajjal anatokea baharini. Katika nchi ya Marekani kuna bahari inaitwa The Devil's Sea. Ndani ya The Devil's Sea kuna eneo linaitwa Bermuda Triangle. Kwenye hili eneo hakujawahi kupita kifaa au kitu kikatoka salama. Aidha kile kitu kinapita juu au yani usawa lile eneo au chini. Kila kilichoenda pale hakijawahi kurudi. Kila kilichoenda pale hakijawahi kurudi. Binafsi tunaamini lile eneo ndilo eneo ambalo Masihi Dajjal yupo. Tunaamini hivyo. Kipindi ambacho hatumuoni, hayupo katika mfumo wa siku zetu sisi, anaishi katika lile eneo, lakini anaeneza fitna zake katika dunia hii ambayo mimi na wewe leo tunaishi, kitu ambacho sisi tunakiamini. Kipindi cha siku moja kama mwezi ndio hichi ambacho leo tupo sasa. Ama kipindi cha siku moja kama wiki ndio kinakuja, kitakuwa kinaitwa New World Order. Kipindi cha siku moja kama mwaka kiliitwa League of Nations. Yaani alitawala dunia kwa kutumia Uingereza chini ya mwamvuli wa League of Nations. Kipindi cha siku moja kama wiki mwezi ndio hichi sasa hizi. Anaitawala dunia kwa kutumia Marekani chini ya mwamvuli wa United Nations. Lakini kipindi cha siku moja kama wiki kinakuja pia ambacho atatawala dunia kwa kutumia mwamvuli wa New World Order. Nafikiri kwa leo tuishie kwanza hapa. Inshallah kesho tutazungumza zaidi katika kipindi kijacho, tumalizie kuhusiana na Masihi Dajjal ili tuweze kupata faida zaidi. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akulipe kheri, naye ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.